Na mtazamaji wa Five Brothers Media popote pale ulipo, ikiwa leo ni siku nyingine tena tukisalia katika jiji letu la Tanga, na hii ni barabara ya 4 Road jijini Tanga. Kunako taarifa zinazotajwa siku ya leo, watu wawili wamesadikika kufariki dunia akiwemo mama mmoja na binti mmoja. Lakini kwa taarifa zaidi tunaye mwenyekiti hapa aweze kuzungumza kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa hizi ama kuhusiana na matukio haya ambayo yameweza kutokea barabara ya 4 jijini Tanga.
Naitwa Allen Michael Shemtoi, kaimu mwenyekiti wa Mtanga Miari Kaskazini, mtaa wa Lumumba. Kuhusiana na hili tukio, tulikuja ligundua majira ya saa 2 kasoro usiku baada ya diwani wangu kufuatwa na muhusika wa upande wa mume wa marehemu. Aliniita nikaambatana na huyo kaka, tukaenda sehemu ya tukio, tukajaribu kugonga kwa sauti, simu zinaita ikawa zipokelewi. Nikarudisha ujumbe kwa diwani wangu, tukampigia mtendaji wetu wa kata, naye akampigia askari wa kata, tukatoa taarifa kwa vyombo husika ambao ni usalama wa raia, polisi. Wakaja sehemu ya tukio, tukavunja mlango. Kweli kuingia ndani ya nyumba tukakuta akina mama wawili wamefariki, ambapo wote walikuwa na kamba shingoni, na maana kama kujinyonga inaitwa, mke wa marehemu na mfanyakazi muhusika wa nyumba ndani ya nyumba. Baada ya hapo wenyewe wakafanya utaratibu wao wa kwenda kupeleka mili mochari hospitali ya Bombo wilaya mkoa wa Tanga. Na hapa zaidi ya asubuhi ya leo tuko sehemu ya tukio nyumbani, bado uchunguzi unazidi kufanyika, bado hatujafanya taarifa kamili ya muhusika ambaye ni mume. Kwa mpaka sasa hivi haonekani alipo, ila serikali inazidi kuendelea na uchunguzi wake, uchunguzi mpaka pindi utakapokamilika. Ila mtuhumiwa wa kwanza ni mume ambaye mpaka sasa hivi taarifa ziko kwenye mitandao, na mfanyakazi ni dada wa Kisambaa tulichogundua ni Mswahili na Muhindi ndio mke. Kipindi ndani ya miezi miwili mpaka kuendelea, kuna matukio mengi Tanzania yanatokea mauaji, lakini tunashindwa kuelewa wapatikanaji wa maswala yanofanyika mpaka sasa hivi. Cha kufanya ni ushirikiano pamoja na wananchi pindi tunapoona sehemu hatuelewi, aidha tuje upande wa wageni katika mitaa yetu, tuwe karibu nao kutoa taarifa katika jeshi la wananchi.
Kwa kumalizia, neno lako kwa wanafamili ambao wameweza kupata misiba hii mizito yenye simanzi na majonzi.
La kwanza nawapa familia pole sana kwa ujumla, pamoja na uongozi wangu wote wa kata yangu, nimetoa shukurani. Bado tunaendelea na utaratibu, ila kwa mpaka sasa hivi hatujajua utaratibu wa mazishi unaenda vipi, maana uchunguzi unazidi kufanyika ndani ya nyumba sasa hivi.
Kubwa zaidi, tutaendelea kukupatia updates ambazo zitakazokuwa zinaendelea pia kutoka katika jeshi la polisi mkoani Tanga. Mimi naitwa Nasir bin Nasir, cameraman si mwingine ni Sam Sampos. Endelea kusubscribe pamoja na kucomment.